Kwamba wataifungua Pemba. Pemba imefunguka? Jana tulipokuwa Baraza Afrikana pale, walikuwa wanatuambia mmoja katika walizungumza kwamba, na tunalijua lakini tumekumbushwa, si kama jambo geni, kwamba Pemba gharama za maisha ni kubwa kuliko Unguja. Kwa sababu gani? Hakuna bandari ya maana mizigo kutoka nje ikaweza kushuka Pemba moja kwa moja. Miaka 60 ya serikali yao, na huyu miaka 4 ya nyimbo zake, maana kwa nyimbo kamshinda Bikidude. Sasa sema huna bandari Pemba, mzigo uteremke Unguja. Na mnajua kama kungekuwa na bandari Pemba, bandari nazungumza bandari, sio tuta. Kungekuwa na bandari Pemba, mizigo mingi inayokuja kwetu sisi inatokea wapi? Si kaskazini? Ikitokea China, ikitokea Dubai, ikitokea India, ikitokea kokote, inatokea kaskazini ya visiwa vyetu. Ukitoka kaskazini unaikuta Upemba kwanza kabla hujaifika Unguja. Kwa hivyo ungekuwa na bandari, gharama za kuteremsha mzigo Pemba zingekuwa chini ya gharama za kuteremsha mzigo Unguja. Lakini tuache, hata zingekuwa sawa. Leo chakula na mahitaji mengine yote yashuke Unguja, halafu yapakiwe yaletwe Pemba, unaongeza gharama. Mfanya biashara hajitii hasara, anakuja kujilipa fidia ile, anaifidia kwa mwananchi anakwenda kumuuzia mnyonge maskini wa mtu. Ndio maana Mapembe, Pemba itakuwa ghali zaidi kuliko Unguja. Haitakuwa Unguja pia wanapiga kelele, Pemba inakuwa zaidi, iwe vitambaa bidhaa zote. Halafu watu watani washughulishi, kwa sababu akikaa nyumbani wanatuambia maisha yamebadilika, yamebadilika kwenu, kwa familia zenu na marafiki zenu. Hawa Wazanzibari mliowapitisha katika jahannam katika miaka minne hii 2025 wanakung'oa wewe na vibaraka vyako, wanampeleka mzalendo wa Zanzibar. Kwa hiyo tunasema tunapotaka mabadiliko, tunataka mabadiliko kwa sababu ya kuyapata hayo Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Ndio maana tukisema tunataka kumpeleka Mheshimiwa Othman Ikulu, hatuna maana kwamba ni kwa sababu ya cheo, hana shida ya cheo, lakini tunataka akamate hatamu za serikali kwa uweledi na uelewa na fahamu na maarifa na elimu na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia, atupeleke safari ya Singapore aliyotuahidi Maalim Seif.
Nimefuga ndege we tena kisharia, nimefuga ndege we tena kisharia, chakula na maji nimemtilia, kwenda na kurudi ndege kakimbia.
Sasa alalahoa huyu hakukimbia, huyu kageuka jini na tula mwenyewe baada ya kurudi. Maana bora angekimbia. Kwa hivyo ndugu zangu, mnanifahamu lakini mnanifahamu nachosema, tunapotaka mabadiliko tunataka kwa sababu ndio njia pekee ya kuyatimiza ambayo miaka nenda miaka rudi tunayapambania. Ndoto ya mzee wetu aliyelala Mtambwe pale, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kabri lake, ampe pepo ya Firdausi ya Rabbi na wenzake. Tunataka tukaitimize kupitia Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na tunaamini siku Othman Masoud Othman kashika msahafu akisema, mimi Othman Masoud Othman na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Zanzibar na watu wake katika kazi zangu za urais wa Zanzibar, mahali matabasamu mtambo pale. Na inshallah siku hiyo inakuja, siku si nyingi. Atabasamu kwamba kaondoka, lakini alioacha walitambua elimu. Tulipomwita maalim, elimu aliyotupa miaka 40 imetuingia, hatujateteruka. Ndio maana tunatafuta serikali, tofauti na wao wanaotafuta kujinemesha wao. Sina haja ya kurejea kila siku katika majukwaa mnatusikia, na karibuni hii ni bandika bandua ya kazi za ndani kwenye vikao. Karibuni tunarudi bandika bandua uwanjani, tukampe maneno yake yako pale pale. Kwa hiyo tutazungumza, lakini najua mnajua yote, sababu tumeyasema mifano mingi mingi mingi. Mabilioni yanapigwa kila siku. Niliwapa mfano uwanja wa Amani tu pale, matengenezo ambayo hayazidi bilioni 15, tunaambiwa ndani ya rekodi yamegharimu bilioni 70. Maana yake unazungumza takriban bilioni 55 zimemezwa katika matumbo ya watu, watu wasoshiba wakakaa wakatuandikia pepo. Hiyo ndio pepo yao. Sisi jahannam, pembe tunalitafuta, pembe tunalitafuta. Kwa hiyo tusema tunahitaji kuyatimiza haya, na ndio maana jana nilisema na hapa narejea. Mara nyingine tunapigana vikumbo humu, uadui, hasama, chuki kwa sababu ya ubunge na uwakilishi. Uongo kwa jamani? Mimi nilikuwa mwakilishi, nilikuwa mbunge kwa muda mfupi. Siutaki ubunge wala uwakilishi wala sitaki cheo chochote serikalini, lakini ambalo nimejitolea maisha yangu yote, na kwa hiyo inshallah sitorudi nyuma, ni kuhakikisha Zanzibar inarejesha mamlaka yake ya kidola katika nchi. Ni kuhakikisha tunaishi maisha wanaopaswa kuishi binadamu katika karne ya 21. Ni kuhakikisha dhiki zilizokuwa sababu katika nchi hii zilizokuwa laana ya CCM tunaziondosha kwa kuleta neema kwa watu. Ni kuhakikisha vijana wetu ambao wametujalia mbalimbali, wazee wamejihiri kuwasomesha, wananyimwa ajira kwa sababu tukatoka eneo fulani, kwa sababu mzee wake katika fulani. Haya tunayakomesha katika nchi hii. Hayo ndio yanayonishughulisha mimi. Kwa hiyo nasema tusipigane vikumbo, na huku Pemba kuna maradhi hayo. Au nasema uongo jamani? Kama nawazulia mniambie hivyo. Maradhi hayo yamekuja kwa sababu moja, kwa kuamini ukiwa mgombea Pemba wa upinzani wewe tayari ushachaguliwa, kama sile uhuru uliofanyika 2020, na inshallah haurudi tena tukijaliwa. Lakini wewe uijali nafsi yako, ulete hasama, utugawie chama, ulete upumbavu wa magome, kwa sababu yako wewe na tumbo lako na familia yako, umsahau kwamba yule unayemfitinisha kaacha maisha yake yote, na hata ukiwa mbunge na mwakilishi, yeye hapati chochote kwako wewe. Miongoni mwetu tunakwenda kuwa mawakala, maanake tunauza roho zetu kupambania ushindi. Hatukutafutii ushindi wewe upate diplomatic passport, kama maradhi yako ni diplomatic passport. Maana wengine ndio maradhi yao, maradhi yao kubwa ni kuangalia diplomatic passport. Mimi mheshimiwa najua nilikuwa mwakilishi, nilikuwa mbunge, sikuchukua diplomatic passport hata siku moja. Naona upumbavu tu kwangu mimi. Kwa hiyo hii nawaasa Pemba, nalifungia katika muktadha wa maelezo yangu kwamba hatutafuti ubunge na uwakilishi, tumekuwa nao tangu 95. Pemba imebadilika.
Ndio maana tunataka tupambane, tukamwapishe kigogo Mheshimiwa Othman ili serikali kupitia sera za ACT Wazalendo iyalete yale ambayo tunayataka yatakayomnufaisha kila mtu. Kwa hiyo tunaelekea katika uchaguzi. Najua wengine washaanza kupanga panga kambi zao, niliwaambia mwanzo. Anatugawia chama kwa sababu yeye apate malengo yake. Msifikiri hatujui, tunamjua mmoja mmoja. Na nakuhakikishia mwenyekiti, nawaambia sababu nilikuwa makamu mwenyekiti kwa Zanzibar, nitakuwa na kauli katika hili kwamba tukija tukigundua na taarifa tunazo, we hata ukazinunue kura zote za mtwana mkuu wa jimbo, kama tulikuthibitisha kwamba unatafuta maslahi yako binafsi, tutakukata panga utakao upande. Na mara nyingine hii nawaambia, kwa sababu mara nyingine wanawajaza nyinyi sumu. Yeye keshazinunua kura, halafu anakujaza sumu kwamba ni chaguo la watu, chama taifa kimemkata. Hata mahali mkatukana sana kwa Mungu Abrahamu. Lakini tukiyatazama hayo, kwa hivyo nachosema hivyo, wewe tutakosa wabunge wakilishi ndani. Kwa nini utuharibie harakati zetu, utuharibie maisha ya